Bana, kwenye usiku wa birthday ya mtoto wa Mr. Mwanya niko hapa na Faymomo, yuko pamoja na brother ambaye nadhani yeye ndo atatutambulisha ni nani, lakini amekuja kama kapo kama mnavyoona. Nianze na wanasema ladies first, si ndio? Mambo vipi Fei?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Pendeza.
Asante.
Hongera tena.
Asante.
Kaka, mambo vipi?
Kama kawa Fresh, asante mwana.
Umependeza pia. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay, Fei, before hatujaendelea, nimekuona leo umekuja tofauti na ninavyokuonaga kwenye sherehe zote. Sherehe ya madirisha kwenye ndoa ulikuja peke yako. Sherehe zingine zote ambazo tumekuwa tukikutana huwa nakuona unakuja mwenyewe. Leo naona umekuja umezingatia itifaki. Huyu ni nani?
Mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Ndio. Kwa majina anaitwa nani?
Huyu anaitwa Njuchi Mobile.
Okay. Ni mpenzi wako tangu lini?
Muda kidogo.
Ni mpenzi wako muda mwingi.
Sio muda sana.
Lakini ni mpenzi wako, si ndio?
Ni mpenzi wangu sana.
Unampenda? Umchuni?
Kama mwanaume anajua majukumu yake.
Okay. Mambo vipi?
Fresh brother.
Majina alotaja ndo majina yako?
Ndio.
Ametaja jina la biashara maybe.
Sawa.
Njuchi Mobile jina la biashara.
Okay.
Ila majina yangu ya kawaida nayajua pia.
Okay.
Yeah.
Ongera sana kwa kuchagua chombo kizuri.
Nashukuru sana brother, asante sana.
Kwa haraka haraka nikikutazama unaonekana brother fulani mpole ambaye huna mambo mengi. Hapa ulipoingia umeingia kwenye sanaa na mambo ya mikiki mikiki ya mitandao.
Yeah, sure.
Vipi, umezingatia kulifikiria hilo kabla hujam approach Fei?
Yeah, before watu kufikia kuwa kwenye plan ya kuwa wapenzi officially, yeah, nilikuwa najua nini anafanya kwenye industry yake.
Yes.
Yeah, so na before hatujaafiki kuwa wapenzi moja kwa moja, yeah, alinielekeza the way anafanya kazi na mipaka yake ya kazi.
Okay.
Yeah, ni vitu ambavyo vinaeleweka na ni vitu ambavyo kama unamfuatilia unaona kabisa hii ni kazi. Hakuna vitu ambavyo vinaelewa ambavyo ni vibaya tofauti na kazi. Sure, kwa hiyo naelewa na na respect kitu ambacho anafanya.
Okay.
Yeah, sure.
Mara nyingi mapenzi ya watu huwa yanaanza kwa sababu ya plani za kufika mbali, lakini katikati wa mambo mengi huwa yanatokea.
Yeah, sure.
Lakini hata ndoa, mapadri wakiwa wanafungisha na wachungaji huwa wanaomba kiapo, lakini watu wanaapa na baadaye mambo yanakuwa tofauti.
Yeah, sure.
Natamani kujua kutoka kwako, plani yako kwa Faymomo ni ipi baada ya kuanza naye safari ya maisha ya mahusiano?
Yeah. Always kama watu wameanza mahusiano ya kwa nia njema, basi plani kubwa ni kufikia mbali zaidi.
Ndio. Yes.
Ndiyo, kwa hiyo tulivyoingia kwenye mahusiano tuna plani nyingi za kufanya, ukiachana na mahusiano mambo mengine ikiwemo biashara na vitu vingine ili tu kufika mbali. Lakini kitu kikubwa kama tutaendelea kuishi vizuri, sawa, kuna siku na sisi tutakuwa na event, lazima tuwaalike na nyie mje.
Okay.
Event yoyote nzuri kuhusu mahusiano yetu yani.
Sawa sawa.
Sure, I promise. Yeah.
Asante sana.
Na nashukuru brother.
Nashukuru sana.
Yeah.
Fei, mambo vipi tena?
Poa.
Eh? Leo amevaa, naona leo amevaa accessories za bei kweli.
Ameninunulia mchumba wangu.
Okay. Fei, wewe ni binti ambaye ni mpole by the way, kwa mimi ninayekujua. Labda wengine wanakuona mitandaoni hawakujui sana, lakini mimi nakuelewa kwa sababu tumejuana miaka mingi sana. Sasa hivi umeingia kwenye mahusiano ambayo yanaonekana yako serious kidogo. Natamani uniambie ukweli. Hapa uleti usanii?
Amna, siigizi.
Yeah.
Siigizi.
Sio sanaa.
Ah, sio sanaa, ni ukweli, siigizi.
Vipi kumweka leo hadharani, kwa sababu mimi naamini ndio kwa mara ya kwanza yawezekana watu wanawajua sana, lakini kupitia hivi vyombo vya habari kwa mara ya kwanza itaenda kuwa habari kubwa, maana watu dunia nzima au Tanzania walio wengi watamuona kwa mara ya kwanza, atakuwa amefahamika. Unahisi hapa kuna channel unaenda kuzikata
Chaneli zipi mimi? Mbona sikuelewi?
kwamba baada tu ya hizi interview kufika huko duniani, labda kuna baadhi ya watu ulikuwa nao na mazungumzo na nini na nini, wengine watasema ah, basi bwana, hatuwezi tena kuendelea na mazungumzo na wewe, tumeona interview.
Mi sijui. Mi sijui kuhusu hilo. Ila mi ninachojua tu niko na huyu basi.
Umemkabidhi kila kitu, moyo,
Kama moyo wangu anatembea na wana
mahini.
maini ninayo jamani.
Okay. Kwa nini umempenda sana?
Kwa sababu ananipenda pia.
Isije kuwa alikupa simu sababu umesema.
Hapana.
Yaani simu ndo ilete upendo? Hapana, ni yeye, yani ni automatically tu tumependana. Kwa hiyo acha tupendane tu, kwa hiyo mambo mengine yatajulikana, Mungu ndo anapanga.
Hivi wauza simu nyinyi mna siri gani? Kwa sababu nyinyi wauza simu mnaongoza kumiliki vyuma. Hivi unajua Niffer alikuwa amemilikiwa na muuza simu?
Ni sawa, lakini hakuna siri yoyote. Hakuna siri yoyote ambayo imejificha. Si unamwona FAYMOMO mwenyewe ni mwanamke mrembo, kwa ana deserve to be loved.
Okay.
Yeah, sure. Kwa hiyo mimi nimemuona, nimeamua kumpenda kwa sababu ni mwanamke mrembo, ana kila kitu ambacho anastahili kupendwa.
Okay.
Yeah, hakuna kitu kingine else. Yeah, sure.
Pete, una plani kumvisha pete leo?
Yeah, kwa kuwa bado yeah, tupo on checking, tupo on process. Lakini I think hiyo ndo project ambayo inafuata au ni plan ambayo inafuata. So tuta announce na sisi.
Okay.
Yeah.
Kuishi kama wapendanao kuna mitihani mingi. By the way, mmekutana watu wawili ambao mna tabia tofauti.
Yeah, sure. Ndio.
Umejipangaje katika tabia ambazo nahisi Fei atakuwa anakukera?
Yeah. Tunaishi na sasa hivi almost ni miezi 3 I think, eh?
Yeah.
Yeah, tupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo taratibu taratibu tunaendelea to shape each other ili wote tuwe sawa. Though kuna vitu ambavyo hatuwezi kuwa sawa kwa 100%, lakini vitu vidogo vidogo we can fix, tunaweza tukaongea tukamaliza kwa sababu sisi ni binadamu na tunaongea lugha moja.
Okay.
Yeah, sure.
Ni muda mfupi mpo pamoja, lakini naona amependeza ghafla. Mimi juzi nilikuja dukani kwake nikamwambia, mbona wewe umeanza kupendeza ghafla hivi na kujua kuna mtu anatia hela hapa, kumbe wewe unagharamia hivi. Mimi nataka kujua, hakuna siku itatokea kwamba bro, yule mwanamke ilikuwa bomu ningefilisika mimi?
Hapana, siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo kwa sababu hajanionyesha bado.
Ila Mino.
Yeah, sure kwamba naweza sawa nikampa hela, lakini pia nimuelewa.
Okay.
Sometimes kama siwezi ku afford kitu ambacho anakitaka muda huo, pia anaelewa pia.
Okay.
Yeah, so yeah, siwezi kusema kwamba kuna siku za nikajilaumu kwa sababu kitu ambacho nakitoa ni kitu ambacho na afford.
FAYMOMO, yes. Sawa sawa.
Always.
FAYMOMO, huwezi kupata mwanaume ambaye yuko perfect kwa kila kitu. Na maisha yana zile Waingereza wanasema ups and down. Unapanda na unashuka. Je, uko tayari kumvumilia ndugu yangu katika kipindi ambacho labda atakuwa yuko chini? Niffer alikuwa anamvumilia sana muuza simu wake. Wakati mwingine wanapiga promo pamoja. Je, wewe uko tayari pia kufanya hivyo?
Ndio, why not?
Na kwenye kumtambulisha hujaogopa labda kuibiwa? Maana naona wanawake wengi tunaofanya nao interview criteria kama hizi ndo wanazosema. Mimi nataka maji ya kunde fulani hivi, awe wa kimo cha kati, awe kidogo na body body. Uhofi kama leo umemtambulisha labda kesho DM zitakuwa nyingi kwako?
Asa ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo kaamua kuwa na mimi na mimi nimeamua kuwa na yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ana maamuzi kama mwanaume, kama ataendelea kuwa na mimi tu au ataongeza list, yeye ndo mwenye maamuzi kwa sababu yeye ndo mwanaume. Kwa hiyo mimi hapo kwenye hilo swala siwezi kumzungumzia.
Okay. Nikuulize wewe, hivi mmekubaliana kuhusu swala la simu?
Simu gani?
Ya kwako ni ya kwake, ya kwake ni ya kwako?
Tukiishi pamoja tutafanya hivyo.
Lakini kwa sasa bado.
Kwa sasa bado.
Lakini ana uwezo wa kuangalia simu yako.
Ana uwezo.
Bado unawasiliana na ex wako?
Niko naye simu yake.
Hata hapa simu yangu uko nayo.
Yeah. Okay, kumbe ndo anayo. Hivi hiyo 16 ndo ya kwake?
Niko naye, nimeshika.
Jamani, yeah.
17.
Yake ni 17 ndio.
Okay. Imekuwaje umekubali kuja kwenye jambo la Mr. Mwanya?
Nimekuja kwa sababu ya kwanza ni Fei. Ameniambia Mwanya ni rafiki yake na mtu ambaye huwa anasapotiana kwenye kazi.
Sawa.
Kwa nimeona ni vizuri pia kuja pia kumsupport kama kumsindikiza huku pia. Hiyo ndio ilikuwa plan kwamba nisingeweza kumwacha peke yake usiku kama huu. That's why nimekuja, nimempa escort, hope amefurahi. Yeah, ndio ilikuwa lengo.
Yes. Hivi Fei mmeweka kama shilingi ngapi pale kwenye kula keki?
200,000 tu.
Ilikuwa 200,000. Na hiyo pesa yote najua haijatoka mfukoni mwako, si ndio?
Baby.
Ametia hela, si ndio? Kumbuka kuna nyakati hizi za kucheka, usije kuleta ujinga huko mbeleni.
Jamani.
Si ndio?
Mbona sasa hivi unaongea personal?
Sijakuelewa.
Mimi namwambia ukweli na mchana.
Kwa hiyo what you mean?
Unaongea kama kaka.
Kwa mara ya kwanza ndo nimeona anaongea kwenye interview amefurahi kama hivi. Kwa hiyo hapa siongei kama mwandishi, kuna wakati naongea kama ndugu yake. Ameteswa sana. Si ndio? Fei, nakosea kweli?
Ila Mino. Leo uko na mimi tu.
Ungevaa pinki lini Fei? Angalia mtu ulivyotulia.
Jamani,
Muheshimu.
Ndoa inakuja kwa heshima. Mwanamke lazima uwe na heshima ndo uolewe, si ndio?
Naona leo unanipa kitchen party.
Sio kitchen party, mimi nakwambia ukweli, si ndio Fei?
Sawa, mimi namheshimu. Eti baby sina kuheshimu.
Na wa muhimu umetafuta mwenye ndevu kabisa.
Sio tu mwenye ndevu, mwenye hela pia.
Na mwenye hela pia, si ndio? Okay, brother, tuzungumzie pia, ni nafasi nzuri pia ya kuzungumzia business yako kwa sababu unafanya biashara by the way.
Ndio. Yeah.
Nimesikia unauza simu.
Yeah, sure.
Duka liko wapi?
Sisi Njuchi Mobile tupo Sinza Mugabe. Mataa Sinza Mugabe pale ukifika kwenye gorofa la Orange kuna duka la Njuchi Mobile. Bango kubwa Njuchi Mobile. Tunapatikana pale.
Okay, tunauza simu za aina gani? Yes.
Tunauza simu nyingi ni is iPhone. Ya, tunauza kwa njia nyingi, tunauza kwa keshi, pia tunakopesha, tunafanya installment, kuna wateja wanalipia kidogo kidogo. Yeah, sure. Tuko pale, tunauza sana iPhone dukani kwetu.
Okay.
Yeah, tuko Sinza Mugabe.
Sawa sawa.
Yeah, sure.